Simon Parker aliacha kazi yake kama mwandishi ili kuishi peke yake kwenye kisiwa cha mbali. Msemo wa zamani unasema hakuna mtu ambaye ni kisiwa, lakini kwa kisa cha Simon Parker unaweza tu kutokubaliana na msemo huu. Baada ya kifo cha rafiki wa karibu, mwandishi wa zamani wa ndege ya Royal Air Force alihitaji mabadiliko zaidi. Hakujua kwamba yangempelekea kuwa mlinzi wa Flat Holm, kisiwa kilicho karibu na pwani ya Wales, na kuwa mmiliki wa nyumba wa baa yake pekee. "Ni ofa ambayo sikuweza kuiacha," alisema. Kikiwa maili 4 kutoka pwani ya Cardiff katika mfereji wa Bristol, kisiwa cha Flat Holm hakina umeme au maji na kukabiliwa na hali mbaya ya hewa. Parker mwenye umri wa miaka 38 anafanya kazi ili kusaidia kuhifadhi kisiwa hicho, lakini pia anajitolea kuwa mtu wa mikono, mfanyakazi wa baa na mwongozaji wa watalii wa mara kwa mara. Anatumia siku yake kuwatazama ndege na kuandaa kisiwa kwa misimu tofauti. Mhandisi huyo wa zamani wa ndege ya Red Arrow alisema fursa hiyo ilikuja wakati mzuri zaidi. Kifo cha rafiki yake ndicho kilichomsukuma Simon kufanya mabadiliko na kuamua kuishi kisiwani. "Nilikuwa na hali mbaya kwa miaka kadhaa. Nilipitia kipindi kibaya ambacho nilihitaji na nikajipoteza. Nilikuwa nikitafuta mahali ambapo ningeishi na kama nyumbani, na kweli sikuhisi kuwa na la kufanya. Hisia za kumpoteza rafiki yangu zilikuwa ndani yangu na nilihitaji kujifariji." Aliongeza kuwa mabadiliko hayo yamekuwa ya kuridhisha na mazuri sana. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kujali